Yeah.
Kuiweka na nini Ekeza.
Azi, sijui.
Na baadhi alikuwa amekaa Middle East ni huku. Alikuwa anakuja anasema weka Ekeza Sacco.
Alafu
Tuwaoshe nyinyi wote pamoja. Home and away.
siwezi kubali.
By the way, jamaa aliosha watu. Alikuwa na Ekeza Sacco na nini ingine ya properties, kulikuwa pia na ingine ya properties. So
Mimi mambo ya pesa ati weka hapa weka hapa, ai haiwezi.
haiwezi. Juu kuna boy alikuwa amebuy shake na hiyo kampuni yake, sikumbuki inaitwa aje. Ni mbili, kuna ya Sacco na ya properties. Akabuy shake. Si yako na huku.
Okay.
Amekujia title deed, akuji okay. Kujia title deed akuji. Alisikia tu scandal imewahit. Wase wenyewe wase wenye wako mtaa wanasema hakuna mashake. Tunaenda na kuonesha, mwingine akikaa mnamuonesha. Wewe unaanza kulipa polepole, huyu anaanza kulipa polepole. Mnalipa the same place na nyinyi wote wawili mnaimiss.
Yeah.
So ikakuwa ni scandal.
Of course hakuna mse ataipata.
Hakuna mzee ataipata. So ikakuwa hiyo stuff wanaosha watu.
So vitu kama hizo, na if unataka kuinvest kwa land na uko Gulf ama diaspora community, usijaribu kubuy property kama hujaiona. Yeah. We tu fanya kazi yako, ile day utaenda mtaa, enda utafute uone, unacheki.
Yeah.
Yeah, cause sometimes, yeah, unakuwa so tempted, unaona, yeah, lipa 150 deposit, installments, lipa in 12 months.
Lipa pole pole.
Yeah, unaona hii inaweza, so una jump unaingia kwa hiyo deal, but yeah, ile siku utakuwa unaenda hapo utapata yo hakuna kitu msee, so ni vizuri.
Kumbe. Wasema ati sasa acha niende nijenge sasa. Kuna shit.
Alafu cheki, kuna kitu ingine, adverts wanafanyanga tu hapa, like wanaweza kuwa na so many properties, unaona, but wana advertise zile ziko prime areas, but wewe ukinunua tuseme online, cause niko huku naongea tu na wasee agents, so wananiambia iko tu like 1 kilometer from the main road.
Tunakwambia pako na barabara.
Msee, ile siku utaenda, ai, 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 ai.
Wala unahitaji nduthi kwenda mbali.
Manze, so vitu kama hizo inatakanga tuwe mwenyewe useme, yeah, hii place nimependa ama hii haiwezi, unacheki.
By the way, hiyo ndio kuwa hapo. Siambi hapa kuna North Great, sijui bypass inapita hapa.
Yeah, bypass unaambiwa yapita hapo, lakini ukienda hapo physically unaingia 10 kilometers deep inside.
Hey, hakuna shit. Inakuwa mbaya. Umesema hiyo story ya kulipa pole pole. Kuna siku nilikuwa mtaa, nilikuwa na tudo wewe. Sasa kitu fulani nilikuwa nasikia hizo advert. Lipa so ulipe hii pesa ingine pole pole.
Yeah.
Mimi hiyo do nilikata tu na kushikisha.
Eh.
Alafu sasa baadaye ndio na joke na beshte yangu namwambia unajua yani kwa sikia lipa shaki hapa so ulipe ingine pole pole. Na nilikata hiyo do yote. After hiyo ndio sasa naanza kufikiria si ningelinunua hiyo shamba. Lakini ningeoshwa.
Na zilikuwa legit ama zilikuwa tu
Azi ni hizo tu za kugonga wasee. Nasikia tu maybe kwa TV randomly ama kwa radio. Sikia hii lipa 150 alafu lipe hizi zingine pole pole. Kila nasema ai shaki unauziwa kama tuchwani.
by the rate, manze, imagine kitu ingine unaona the price itself inaweza tell iko wapi, unaona,
Utakuwa umeenda mbali. Iko wapi? Una expect hii shaki iko wapi? Ni 250K, una expect iko wapi? Iko mbali.
250K iko sijui like some interior place tu, yes, hakuna place urban unaweza pata land na that price, na check.
Hey. Hakuna place fiti natoka hivi. Kama muri fulani ananiambia ati anabuy shaki huko ni Malaba huko border ya UG na Kenya. Ah, muulize utaenda huko saa ngapi?
Sasa utaifanyia nini huko?
Huko ni ya nini shaki? Saizi ukienda uicheki next year hiyo place utaikumbuka. Namwambia hakuna haja.
Yeah.
Hiyo do
Unless iko ni place ina develop ni sawa, yeah.
unless na niweke structure hapo. Nikikuja jua zi ni keja. Lakini ati Malaba.
Utapata ati uonyeshe tu ndo hii alafu uende.
Ah, inaitangwa job balcony.
Ai, MCA ataweka tu perimeter wall hapo na aanze kujenga wakati ukirudi huko.
Wewe nilikuonesha kitu fulani tushaitoa.
Exactly. So
Inakuanga tricky by the way, huwezi nini tu hivyo.
ukiinvest lazima ukuwe tu rada, lazima ukuwe umefanya checks ukaverify. Pia kuna zingine nimeona tu au ma celebrities, sijui tutaita ma celebrities ama ma content creators. Pia kuna zingine amekuwa akiadvertise, but na after some time nasikia wasee wanasema, "Ah, tulioshwa."
Nacheki hapana.
So the rate at which wasee wamenunua land mtaa, sijui kama kuna land imebaki ya kuuza.
Walipigwa mwosho moja. Imebaki hakuna.
So kama unanunua Check vizuri make sure like ndio hii.
Kama unanunua, unless ama ikuwe ni mse unajua, huyu ndio anauza. Mwambie ukinirusha nitakukujia.
Mi na wewe.
Ni mimi na wewe. Na hakutakuwa na peace mta. Yenyewe watu wanaosha mwosho moja quick fast.
Yeah.
Na hapo hakuna kurecover. Manzee una feeling mtu anakurudisha nyuma. Lakini guys, stay safe, take care hapo. Better ukate do yako tu kama mimi. It's a good example.
Yeah, at least. Yeah. Living testimony.
I'm a living testimony bana.
Yeah, man. So tukicheki hii story ya Rwanda pia. Nimekuwa nikicheki hapo wanafanya madelivery na drone, medical supplies.
Yeah, by the way, medical supplies.
Yeah,
Yeah, wame nini, wamejaribu. But pia wamelala, hakuna barabara.
sana. Wameendelea. Wallahi.
Sasa pia tunadeliver na drones na tujengi barabara.
So what the reason behind hii delivery ya drone ni lack of infrastructure ama ni technology?
Infrastructure, wanasema huko ziko place ndani ndani na kuenda huko ni struggle. So tukituma drone inaangusha tu. Ni kama wanazipa kwa nini, kwa kaita first aid box.
So hiyo ni like temporary measure ama drone.
Asi hiki
Wanatumia drone for now ndio in future
drone for now. In future tukiona pia tutaandika driver, tununue gari, tuweke mafuta, service.
watengeneze ma roads nini nini.
Hiyo drone tuna charge tu. Delivery watu na drone. Maybe in future lazima, lakini lazima development itafanya.
Yeah.
Hiyo ni kama temporary measures. So I deliver blood samples, madawa.
Because barabara zina serve a lot of people na pia kuna design msee anaweza kuwa anataka kuwa transported, hamwezi mtransport na drone.
Kwa biz. Na pia biz kugrow, movement ya watu.
Yeah, so una feel inaweza work mtaa hiyo drone?
Barabara ni very important. Drone zitaenda misi.
Ah, ikifly tu wasee wanaisanya.
Tunaanza DCI, hii ni DCI.
Eh, DCI wanaiangusha ama wanaisanya.
Wewe hawezi kubali, hawezi kubali.
Eh,
But unajua ti hiyo kuflow ni kuflow. Kufly drone ni unafaa kuwa na license.
kufly drone. Eh. Yeah, definitely unafaa kuwa na, yeah.
Ndio nilishindwa, si nini nini?
Ndio inaweza kuwa kwanza ukifly place sensitive kama place kuna tuseme hizi critical infrastructure kama government buildings hivyo hivyo, ai,
Ngori. Uende State House pale.
unaweza angusha ama yeah.
Kia ukisema was an attack.
Ukijitokeza hapo ukisema ni yako, msee uko ndani.
Shit. By the way, inaweza kuwa tricky, inaweza kuwa panic sana.
So yeah, lazima sana sana cause hata tukicheki kwa aviation drones zimetumiwa kucommit hizo zinaitangwa acts of unlawful interference. Yeah, ametumia drone. So drone ikionekana anywhere near airport.
Oh, by the way.
Yeah, actually ilikuwa hapa Dubai. Dubai ishatumika ika disrupt flights sana, aka divert to hizi other countries.
Shit.
Yeah, so
Ndio hata before tujue kama ni threat to Kenya, msilanda.
yeah.
By the way, na nini wamekanukisha? Hizi Russia na Ukraine walikuwa wanazitumia.
Yeah.
Ni chiki soja kwa hapo down, drone inaangusha tu ka bomb. Ndio unacheki mse mwenyewe ako hapa, ako hapa.
IED explosive, yeah.
Unaona cheki cheki tukana take position, wanasema hapo drop. Boom. By the way, ni nini drones zimekuja kuchange game.
Yeah,
For better and for worse, zimechange nini sana.
Check form kama hiyo inasaidia fiti sana. Hiyo wa Rwandese wanatumia. Na ni place sijui, but I think iko still on.
Na ile study yao iliisha. Na bado wana nini? Wana sasa inatangoje hii kunini teams zinaandikwa Visit Rwanda.
Yeah.
So PSG na Arsenal
Ni sponsorship.
ya sponsorship.
Yeah.
Lakini hiyo dosi ingejenga barabara. Ama kwanza ni tulete watalii.
No, wakona do iko, pesa iko, si ati ya ukiona wakifanya hiyo, it means the money is there.
Watalii wa come ndio. Shit.
But then ni country moja like zile place mi husema nitai visit ni Rwanda.
Lakini and I think si Rwanda.
Si sababu ya
Si yes, mahitaji ya mwili ni piga tu round.
kupiga tu raundi, nasikianga tu wase wametravel huko wamesema ni place fiti sana.
Kwa BA. Na si expect
Though sometimes back ilikuwa issues but I think sa iko stable kabisa.
psycho stable. I think jamaa pia amechangamka.
Yeah, mchangamka so
Ndio pia nini ma investors. Na hata ikuangi kubwa.
yeah.
Ah, okay. By the way, hizi ma sponsorship pia nilicheki ni DRC Congo. Wanataka kusponsor naitwaje Barcelona.
Yeah.
Nikashindwa ni zile shida ziko. CDRC ndio wanapigana na M23.
M23 oish kupigana tu siku zote.
Lakini hizo minerals jo. Yenyewe hiyo ikiwa.
Hey, Africa is very rich. The problem is leadership, governance. Unaona?
Lakini
resources ziko kibao sana, but distribution Unajua mtu akiingia power tu anataka kugrab kila kitu side yake.
ndio shida.
So that's
Lakini instead ya kusponsor hizi na huku nje, tu sponsor local teams na tutengeze mastadi. Sasa ikuwe hizi zetu ziko so good that yenyewe inabidi usione huko. To make sure study iko, players pia wanalipwa. Sasa waanze kulipwa, si mchezo, waanze kulipwa do.
But they wase wa mtaa hizo domestic league wase ulipwa.
Nadhani wewe ulipwa. Wewe ulipwa.
Wanalipwa vizuri ama tu ni ile kulikuwa kubai mwezi.
Yaani unalipwa survive Hii mwezi siku fiti. But ni kama Arsenal wamekucheki, hebu survive survive tunaona ni aje. Una survive tu ukitafuta agent. And the funny thing ni unajua unaweza kukiplay mtaani uspotiwe hata ulipwi vile, alafu sikie umesign sijui milioni ngapi. Unajua shit.
Nimecheki bet game ya jana amecheza. Celta Vigo imepiga friendly jana. I think waliwin 4-1. Kijana alikuwa kwa lineup.
Alicheza.
Yeah, alikuwa kwa starting.
Shit. Hiyo iko fit, hiyo ni fit.
Hiyo ni fiti sana. Wakilisha.
Ko sawa, ko sawa. Kijana pia anze kuingiza maziwa. Aspotiwe na timu zingine.
Yeah, sahii itakuwa rahisi akijituma hapo.
By the way inakuwa ni easy saa kugrow kutoka hapo.
Kabisa. Yeah.
By the way na nini kamenuka Angola pia. Nasikia nilicheki. Zile nchi ikabidi tena nikaenda kupiga piga research. Kamenuka.
Wanadaiaje?
Wanadai mafuta ilitolewa subsidy. Zinango subsidy. Sasa.
Mzee, unajua design unabucha majina hapa.
Si ndio nini?
Unanichanganya. Aha.
So, Subsidy.
Subsidy. Yeah.
So vile ilitolewa ikapanda by 30%. So unajua wao wenyewe produce oil. I think ni second largest producers of oil in Africa.
In the world ama in Africa?
In Africa. So alafu natuambia mafuta inapanda bei aje? Lakini unajua hakuna oil refineries, hakuna. Wachukuanga crude oil wanaituma nje, inarudi sasa. Sasa na ati kurudi lazima walipe. Nacheki. Sasa hiyo ndio inaleta ngori.
Alafu itakuwa expensive sana.
Yeah, inakuwa expensive, yeah.
Unajua.
Na wanasema almost wana depend oil. Kwanza wako na oil kaa huku kila kitu, lakini wana shida.
But then nisha notice unapata even like in Kenya you're producing something in the country but still very expensive.
Inakuwa
Sielewi why. Na unapata kitu umeimport kutoka nje, it's a bit cheaper than whatever you producing locally. Yeah, why is that?
I think
Ushajiuliza kwa nini?
Si watu wako busy. Si walikuwa nasema ni mchele ama ni sugar ililetwa nikakuwa ingie bila tax. So that means ikiingia itakuwa cheap. Na hata wao wataki iuzwe, wauzi vile imeingia. Ni sugar. Sugar imekam. Ikasemekana ingie bila tax. Na iende hiyo kampuni ya sugar inaitwaje? Sijui inaitwaje? Zipelekwe huko.
Mumias sama.
Ingine hapo.
Itafutie kajina.
Nzoia, inaitwa Nzoia Sugar.
Kuna Nzoia Sugar.
Yeah, I think ni hiyo.
Hata kuna klabu ya futa ya Nzoia Sugar.
Pia wako na, si ndio? Wakaambiwa ati inaenda huko ikuwe repackaged. Itoke nikaa imeproduce huko Nzoia. Sa iuzwe na market price. Nadhani hao si wanaingiza aje? Jo?
Yeah, but I think pia ukiangalia because but no, sielewi cause tukirudi pale kwa mkulima, kama ni mahindi unaweza pata mahindi kilo anauza na less than 20 bob, nacheki like 15 bob
Gorogoro ya mahindi. Kilo?
During harvest time. Najua.
Aha.
So I used to see this happen so much hata nikiwa home. Mnauza mahindi kilo pesa kidogo, let's say the 90 kg bag, your sack, like mnauza 3000. But ikienda huko kwa National Cereal Board, then unajua gava inaekanga, then ina release during like drought season.
For free?
No, for free ama at added
So inachukua ya nini? So hii time tunasema ati kuna kiangazi, serikali pia na chakula.
Inakuja sasa ikiwa like double ama triple, yeah.
But, so tuseme si kiangazi, on normal basis unga inasemekana hakuna. Wata release, yes. But sasa kama unga ilikuwa inatoka 150, saizi imepanda hadi 200, wao wana release na 200. Shit.
Like zinakujanga tu na nini?
Wako busy. Market price.
Yeah, I think, yeah, ukicheki ni kama tu anacheza na market price. Hiyo kitu imekuwa produced locally, wanakombea na hizi za import. Because hatuwezi sema since hizi ni za hapa mtaa tuuze cheap, unaona.
Shit, shit. So nasikia
So tukiwa pale sasa Angola wanadaiaje?
Oh, so Angola wakaamua ni ma demonstrations. Wakasema wanaenda siku 3, pia wakamwagiwa makarao. Mwagiwa makarao ikakuwa ingia streets juu ya mafuta price imepanda. So wanadai pia sasa wamekuwa wakifinyiliwa sana. Juu huwezi kuwa na produce mafuta na oni any benefit. Check, na inafaa kuwe ni kila mtu kusaidika. So kaingia to the streets na kananuka vile wanaendelea kutokea. Wamwagiwa makarao, lakini pia wao wanadai waendi chini, lazima bei ishuke ya mafuta. Juu sasa unajua mafuta ikipanda kila kitu inapanda bei.
Exactly, yeah.
So hiyo ndio imekuwa shida sana. So anyway, tuna vile kutaenda, tutakuwa tunawapeleka na rada. Ni aje aje aje. Alafu subscribe, like, comment, tuta get back to you. It's a up.
Peace.